Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullah. Nashkuruhu wa la nakfuruhu wa nakhla'u wa natruku man yafjuruhu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Arrahim. Arrahim ni kitu ambacho kimezungumzwa sana katika hadithi na katika ayati al-Quran. Kizazi, au sisi hapa visiwani tunasema koo. Na wakati tunapozungumzia koo au kizazi, tunazungumzia ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Bani Israil, Allah aliposema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Hii ndio koo tunayoizungumza. Hii ni familia ya watu iliyoundwa kutokana na baba na mama. Hiki ndicho kizazi Qur'ani imekiita arrahim. Hii rahimu ni hatari mno, kwa sababu hakuna madhambi ambayo mateso yake na malipo yake yanaletwa haraka katika dunia kabla ya akhira kama qat'u rahim. Ulama wanatuambia hivyo kwamba madhambi ambayo yastajilu Allahu uqubatahu fi dunya qabla al-akhira, miongoni mwa hayo qat'u rahim, ni mtu kukata kizazi chake. Na kukata kizazi maana yake kutoshughulika na wajibat ambazo kaambiwa azitekeleze katika hii koo yake. Haki ya mama ambazo zimetajwa haki tatu mara tatu kuliko baba. Hiki ni kitu ambacho leo watu wamekiona ni kitu hakina maana yoyote, wakati kumbe isikilize aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malipo ya yule mwenye kupuuzia na kukata koo yake. Fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Hii aya imekuja baada ya nini? Baada ile hadithi ya Bwana Mtume iliyosimuliwa katika masimulizi ya ubaya wa hii rahim. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lamma khalaqa Allahu al-khalqa wa faragha minha au hatta faragha minhu, alipomaliza Mwenyezi Mungu kuumba kisha akamaliza kuumba viumbe, qamat rahim, ilisimama koo ikaanza kuzungumza. Baada alfaraghi min khalqi alkhalq qamat arrahim faqalat, ikanena rahim. Hapa inaonekana Mwenyezi Mungu aliipa uwezo koo, uzao wa mtu kazungumza. Ulizungumza nini? Qalat, kasema hivi, hadha almaqamu alaidhi billahi, hadha almaqamu alaidhi bika min alqati'a. Yani kana kwamba namwambia Mwenyezi Mungu, mimi umeniumba, umenipeleka huku duniani, hawatoniheshimu hawa, watanikata hawa.
Watanichezea hawa, hawatonipa heshima iliyotakiwa hawa. Kwa hiyo najilinda kwako ewe Mwenyezi Mungu, min alqatia, usije wakanikata. Allah akaiambia koo, ama yurdiki an asila man wasalaki wa aqtaa man qataaki. Ewe koo, kwani hili la mimi kumkata atakaye kukata na kumuunga atakaye kuunga halikuridhishi wewe? Hutolipenda hilo? Qalat bala. Koo ikamwambia Mwenyezi Mungu nataka. Basi akamwambia fadhaliki laki, hilo umelipata ewe koo. Man wasalaki wasaltuhu, yeyote atakaye kuunga na mimi naahidi kumuunga. Waman qata'aki qata'tuhu, na yule atakaye kukata wewe koo na mimi nitamkata. Jazaan wifaqa. Ikiwa hilo litakupendeza, basi usibabaike wala usiseme chochote, nenda duniani, yule atakaye kuunga ataungwa na Allah, atakaye kukata naye atakatwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume akasema faqra'u in shi'tum, hadithi katika Sahihain al-Bukhari wa Muslim, sema faqra'u in shi'tum, kama mnataka kuunganisha hayo maneno na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, someni hii aya mkipenda. Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Je, hili ndilo linalotarajiwa kwamba nyinyi mkifika huko duniani mkakate kizazi chenu na kufanya ufisadi katika ardhi? Ulaik, hao wenye kukata kizazi, wenye kukata koo, wenye kufanya ufisadi katika ardhi, alladhina la'anahumullah, wajue kwamba ni miongoni mwa watu waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kwanza ukikata koo, anta min alladhina la'anahumullah, umelaaniwa. Qati'u rahimi ni mal'un, mkata koo ana laana. Nini maana ya laanahu Allah? Yani akhrajahu Allahu min rahmatihi, matrudun min rahmatillah. Ukiambiwa umelaaniwa wewe na Allah, maana yake Mwenyezi Mungu kakufukuza katika rehma zake, hupati rehma za Allah, huna salama, huna mwisho mwema, huna pepo, pahala pako motoni, waliyadhu billah. Ndio maana ya laana. Kwa hiyo mtu akiambia Mungu akulani, ndo nini sasa? Anajiona pumzi anazo, anajiona mzima, anajiona kipato anacho, hata akinilani mmekosa nini mimi? Kila kitu niko nacho. Muislamu wa kweli akisikia laana anarudi nyuma, kwa sababu anajua maana ya laana nini. Mal'unun ay matrudun min rahmatillah, huyo kafukuzwa. Ndio maana Ibilisi anaitwa lain, mal'un, amelaaniwa. Maana ya kulaaniwa kwa Ibilisi ni nini? Taradahu Allahu min rahmatih, Mwenyezi Mungu alimfukuza akamfurusha kutoka katika rehma zake. Na mtu yoyote ambaye atakata koo, ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum, akawafanya viziwi hawasikii haki, wa a'ma absarahum, na akawapofua macho yao. Hadithi hii imesomwa na aya hii kukompea uzito wa kitu ambacho kinaitwa rahim. Ewe vijana wa Kiislamu, ewe mtoto wa Kiislamu, tambua kwamba unapokuwa na baba na mama pale nyumbani, unapokuwa na wazee wako wawili, tambua kwamba huma jannatuka wa naruk, hawa wazee wako wawili ni milango yako ima ya moto au pepo. Itategemea kaifa tuamiluhuma, utategemea namna gani unaishi nao wazazi wako wawili hao. Ukiishi nao kwa kuunga koo zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubarikia. Isikilize hadithi ya Anas ibn Malik sahihi vile vile. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ahabba an yubsata lahu Fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, kama kuna mtu anapenda afanyiwe wasaa katika riziki yake. Angalia faida hizo za kuunga koo, angalia mambo hayo unayoyapata wakati unapounga koo. Kama kuna mtu anataka kukunjuliwa katika riziki, yubsata lahu fi rizqihi au yunsa lahu fi atharihi ay ajalihi. Na kama kuna mtu anataka kucheleweshwa, yani afanyiwe long lasting katika hii dunia umri wake, falyasir rahimahu, afanye kitu kimoja tu, aunge koo yake. Unataka baraka katika riziki yako, Mungu akupe riziki kwa wingi, unga koo. Unataka uishi umri mrefu, unga koo. Hivi vitu viwili hivi vinaleta maajabu katika maisha ya mtu. Unaweza ukauliza swali, mbona katika qadar tuliambiwa tuamini qadar na kila kitu ni maktub, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampangia kila mtu ana umri wake. Pengine wewe umepangiwa tu miaka 25 kuishi. Sasa vipi ukifanyia kuunga koo utaishi zaidi ya hiyo? Shurahu wa hadithi wakasema naam, kuna uwezekano mkubwa wa umri kuexpand ukaendelea kutoka 20 mpaka 28 au mpaka 30 au mpaka 100, kwa sababu tu ya malipo yako kwamba umeunga koo yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Baadhi yao wakasema sio kuzidi kwa namba, wengine wakathibitisha kwamba ni kuzidi kwa namba. Badala ya kuishi miaka 50 utaishi miaka 100 kwa sababu ya natija ya silatur rahim. Wengine wakasema yubariku Allahu laka fil qalil, maana yake ni kwamba kutazidishiwa kwa kuzidishiwa na kuongezewa baraka, hata kama utaishi umri mdogo miaka 25, lakini utafanya mambo utadhani umeishi miaka 150. Kwa hiyo man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, ukitaka kuongezewa kipato katika riziki yako na kukunjuliwa. Na wengi inawezekana katika hii dunia tunaowaona wamestarehe, tunaowaona kwamba mambo yao yanakwenda vyema, bila shaka kuna siri, na miongoni mwa hizo siri ni silatur rahim. Na mtu hapa anatakiwa ajipekue sana. Unapoona kuna mambo yanaharibika katika maisha yako, katika biashara zako, pahala pamoja miongoni mwa pahala ambapo unapaswa kujipekua, hal ummuki radin, hal ummuka radiyatun, hal hiya radiyatun anka, je, mama yako yuko radhi nawe? Kaifa tuamilu ummak wa abak, unaishi vipi na wazazi wako wawili? Ukiona maharibiko katika baadhi ya mambo yako, mimi kila ninalolifanya haliwi, mimi mambo yangu hayendi, mimi hasara tu kila ninachokifanya, mimi hizi mimi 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 mimi, hebu zistopishe, rudi chunguza vizuri. Muamalatuka maa walidaika kaifa hiya, muamala wako na wazazi wako wawili uko vipi? Nenda kamuulize mama, mama, hal anti radhiyatun anni? Juzi kuna bwana mmoja alinitumia clip moja nilipenda sana. Kuna bwana mmoja sijui kama walikuwa wanafanya tamthilia au wana akti au wanafanya nini, kamwambia mwenzake, chukua 5,000 hizi, mpigie simu mama yako sasa hivi, mwambie neno moja tu, mama nakupenda. Ile clip niliipenda sana. Yule bwana akapiga simu pale pale, nambari za mama yake. Mama alipopokea simu tu akamwambia, mama nakupenda.
Basi unaiona hasa ile athari ya jawabu la mama yake, namna kaeka loudspeaker, unasikia manake nywele zilimsisimka mimi kwa kusikia maneno yale. Ni kitu kizuri, keep it up. Na we jaribu kama walivyofanya hawa, ni jambo zuri. Hebu acha shughuli zako tu, piga simu, pigie mamako simu, msurprise kwa neno hili, mwambie I love you mama, nakupenda mama. Usikie raddatu fi'l, reaction utakayoisikia kutoka kwa mamako. Sio tu namwambia mkeo nakupenda, na mama pia mwambie. Sio tu namwambia mumeo nakupenda, na mama pia na baba pia mwambie. Ni nauun min anwa'i silati rahimi baina al-usra. Nazo hizi pia ni aina miongoni mwa aina za kuunga koo. Chukua simu leo, kama hujawahi kupiga simu hata siku moja kwa mamako, chukua simu, piga, mwambie mama, nimekupigia. Umesemaje mwanangu? Mama, nakupenda sana, ndo maana nimepiga simu. Mwambie baba, nimepiga simu. Kuna nini leo imetokea? Mwambie baba, nimetamani kusikia sauti yako, nataka nikuambie kwamba nakupenda sana. Alafu uangalie reaction yao itakuwa vipi. Machozi yatawatoka kwa kusikia neno lile tu. Ni kitu kidogo. A little change, a little kitu kidogo can change a lot. A little change can change a lot, wanasema wazungu. Mabadiliko madogo yanaweza yakabadilisha kitu kikubwa. Inawezekana mama yako alikuwa anakuchukia au hapendezwi na baadhi ya vitu unavyovifanya, lakini kwa tisalun wahid, kupiga simu hii moja tu, ukamwambia I love you mama, akamwambia na mimi I love you too mwanangu, nimekusamehe makosa yako yote. Na mama wako hivyo. Ukaanza sasa, unaona unafanikiwa sasa, unachokifanya kinakwenda, biashara zako zinafunguka, mambo yako ni mazuri, una wajhi mzuri kwa watu, una muamala mzuri, kwa sababu tu ya dua ya mama. Naam, duaul walidi liwaladihi ka duai rasul liummatihi. Wanachuoni wetu wanatuambia hivyo, mama ana jambo kubwa, ndio maana anaambiwa asimlani mtoto wake. Ndio maana wazazi wanaambiwa wawaombee dua. Miongoni mwa dua zinazokupanda ni duaul walidi liwaladi, dua ya mzazi kwa mtoto wako. Nyinyi wazazi pale nyumbani, ni lini mmekaa kitako mkawaombea watoto wetu? Mimi kuna wakati mwingine huwa naitwa na baadhi ya wazazi, wanaambia ongea na mtoto wetu, ongea na ndugu yako, ongea na rafiki yako, ongea na kijana wako, ongea na huyu. Hii nakuuliza wewe kijana, wewe mzazi, wewe baba unayemwita mtu kumnasihi mtoto, wewe ni lini ulikaa kitako ukasema wacha leo nimwombee mtoto wangu dua? Ni lini umemwombea mtoto dua? Ni lini? Kama hujawahi basi anza sasa hivi. Hususisha, mwambie mke wako, mama yake, leo baada salati al-maghrib njoo tufanye kikao cha dua, tuwaombee watoto wetu. Ukae uombe dua, ya Rab, watoto wetu tunawakabidhi kwako. Ya Rabbi, waongoze watoto wetu. Ya Rabbi, wajalie watoto wetu wawe na afya njema. Ya Rabbi, wajalie wawe watoto wema, watufae sisi na Waislamu. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Omba dua mzazi kuwaombea watoto, kwani dua ya mzazi hairudi. Unakupita hivi hivi, unatafuta watu wa kuongea na watoto wako, wewe mwenyewe umejishughulisha nini katika kuwaombea dua? Ombea watoto wako, usiache fursa hii. Usiache wewe mtoto nawe ikafika pahali ukaapizwa na wazazi wako. Wakikuapiza, hakuna mambo ambayo yanaletwa haraka katika dunia kama yanayofungamana na ukataji wa rahim. Kwa hiyo wale watu ambao wanaona mafanikio yangu mimi hakuna, sisemi kwamba umekosa radhi za wazee, na kuambia hivi, chunguza upande huo. Wale wanaona wanaharibikiwa sana, sisemi kwamba wamelaaniwa na wazee wao, nasema chunguza, angalia umeteleza wapi. Na kama unaona uko sawa, pia si vibaya ukenda kwao ukawauliza, mama, nimekuja mamangu, kweli uko radhi nami, lakini hakuna fundo katika moyo wako? Haya mambo ninayoyafanya mimi yanakuridhisha?
Hizi biashara ninazozifanya mimi, wewe umeradhi, umekuwa radhi, umekubali? Mama, niambie kama kuna kitu chochote nimekukosea, nenda kaulize, waulize wazee, ulize baba. Usione tu, mimi mbona naharibikiwa. Rudi kule, pale ndo transformer ya mambo yako. Ndio maana Mtume akasema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, nataka riziki nyingi, mtii mamako, mtii babako, unga koo yako. Wayunsa lahu fi atharihi, taakhir katika ajal, iwe ni kwa namba kuzidi umri wako au kwa kubarikiwa. Sirahimak, unga koo yako. Haya yote utayapata hapo katika koo. Ndio maana tukasema silatu rahim, tunazungumza kitu hatari, tunazungumza your life, tunazungumza your future, tunazungumza mustakbali wako, tunazungumza pepo, tunazungumza moto, tukizungumzia rahim. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam fi hadithin akhar, la yadkhulu ljannata qati'un. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema haingii peponi qati'un, aliyekata koo, asiyefanya ihsani kwa wazee wake, asiyechunga wajibu wake kwa koo yake, hana nafasi ya kwenda peponi. Chunga sana hapa, wazazi wasilie kwa sababu yako, wasimwage machozi kwa tasarufati zako, wasione aibu kutembea mitaani kwa sababu ya visa vyako na mikasa yako, wasione haya kukutambulisha wewe mbele ya wenzao kwamba huyu ni mtoto wetu. Wazazi wasione balaa wao kupewa mtoto kama wewe. Wakifika steji hiyo, tambua kwamba koo umeifisadisha, umeifisidi, umeiweka katika makana harija, na Mwenyezi Mungu hatakuacha. Ameahidi atakulani, atakufanya kipofu, atakufanya kiziwi, na kesho anakusubiri. Hapa duniani analeta taajili ya makosa haya, na akhira anakusubiri subhanahu wa ta'ala. Qalu ya Rasulallah, man ahaqu nnasi bihusni sahabati? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala abuk. Huyu mama huyu ambaye wengi wetu ndo tumemweka mwisho kule, kama atapiga simu, mwanangu uje, mama na wewe unasumbua bwana, mbona umezidi, usinipigie tena simu, sitaki kusikia mimi unanitesa tesa vitu kama hivi. Ukipita leo mpita pahala fulani nilete, mimi nimechoka bwana, utajua mwenyewe mambo hayo, mimi usiniambie. Tukatoa maneno kama hayo, wakati kule Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala taqul lahuma uff wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima, usiwaambie hata neno nusu, usiwaambie lisitamkwe wala usigune, usikunje uso mbele yao, usitembee wewe ukiwa mbele wao wako nyuma, usikae kabla ya wao hawajakaa. Angalia, hizi zote ni adabu walikuwa wakitusomesha katika madaris wa nahnu sighara. Adabu lwalidain, la tandhuru ilaihima shazaran, usiwatizame kwa madharau. Mpaka kule kumtizama mzazi pia kuna staili ya kumtizama, kuna mazingira. Sio unamkazia jicho utafikiri unataka kumuua. Unamtizama kwa macho ya mapenzi na huruma na upendo. Naam, hawa ni watu hatari hawa, watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaambatanisha radhi zake na radhi zao. Ridha Allahi fi ridha alwalidaini wa sakhatihima fi sakhati alwali wa sakhatihi fi sakhati alwalidaini. Radhi za Mwenyezi Mungu zipo pamoja na radhi za wazee wawili, na hasira zake zipo katika hasira za wazee wawili. Ukitaka Allah aridhike nawe, wazazi wako waridhike nawe. Ukitaka hasira za Mungu zikushukie, wazazi wako wawili wawe na hasira na wewe. Kwa hiyo angalia mahala pazuri kabisa. Leo Uraji hisabatika. Sayyidina Umar anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum, hesabuni nafsi zenu kabla hamujahesabiwa na mwenyewe subhana. Pimeni amali zenu kabla hazijapimwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja katika watoto wanaonisikiliza leo, waliobahatika kufungua channel hii yetu wakasikiliza, kila mmoja nataka leo aanze observation, aanze upembuzi na upekuzi, akajitathmini kuhusu yeye na wazazi wake. Ikiwa tathmini hii itakuja negative au positive, vyovyote itakavyokuwa, pazuri zidisha, toka katika uzuri nenda katika uzuri zaidi. Yani unatoka katika jayyid unakwenda jayyidun jidda, unatoka kwenye jayyidun jidda unakwenda imtiaz, mumtaz, excellent. Kwa hiyo unatoka kwenye good unakwenda kwenye best, unakwenda kwenye excellent kwa wazazi wako wazazi. Lakini pia ukiona iko below that, maanake uko chini ya hapo, maanake rasibu wewe uhusiano wako na wazee wako wawili. Iftah safhatan jadida, kuanzia leo fungua ukurasa mpya. Kwanza nenda kamwambie mama, nimekuja kuomba radhi, mimi umri wote wa miaka 25 nimekutesa sana, ulikuwa ukinituma na kataa, ulikuwa ukiniambia maneno mimi siyakubali, nilikuwa hata ukisema na kudharau, lakini mama, leo nimekuja, uridu an aftaha safhatan jadidatan ma Allah fahal anti radiyatun anni, uko radhi na mimi mama? Mbusu mkono wake, busu kipaji chake cha uso, hata mguu wake ubusu. Mama yako huyo amekuzaa, amekubeba miezi 9 tumboni, wewe umekuwa kila kitu chako unafanya katika mapaja yake na miguu yake na mikono yake na kifua chake, unakojoa, unafanyaje, unafanya mambo. Mama yako huyo, rudi kwake na wewe utaona namna mama atakavyokupokea. Alafu uone sasa baada ya hapo kama kuna kitu kitakuwa kibaya kwako. Na babako vile vile, kafanye mashura, kafanye shura na wazazi wako wawili, waulize kama wako radhi, waulize kama umewakosea, omba radhi hata kama hujakosea. Rudi kwa wazazi wako wawili, nao watakukubali. Anza ukurasa mpya. Hii ni siri ya mafanikio, na insha Allah utafanikiwa. Wewe kijana ulio mbali na wazazi wako sasa hivi, imepita miezi miwili mitatu hujapiga simu, piga simu leo. Kitu cha kwanza kiwe nakupendeni sana wazazi wangu, najifakhirisha kwamba mimi na wazazi kama nyinyi, na kuombeeni dua kila wakati. Mwenyezi Mungu asininyime kuwa na nyinyi wazazi wangu, awajalie. Omba, wape maneno mazuri, utaona unaanza kufungukiwa. Pazito panakuwa pabaya. Kama ulikuwa huwatumii matumizi, watumie sasa. Anza. Watu waliotakabaliwa dua zao, waliofunikwa na lile jiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema mmoja alikuwa mtoto akimfanyia wema babake au wazazi wake, kana la yakulu hatta yakula, la yashrabu hatta yashraba, hanywi mpaka wanywe wazazi wake, hali mpaka wale wao, afanye kitu mpaka wao kwanza. Yuqaddimuhuma ala nafsi. Anasema siku hiyo amekwenda amechukua kinywaji chao, maziwa yao, chakula chao, akaona uzito kuwaamsha chumbani kwao, akasimama mlangoni akasubiri mpaka waamke wenyewe, mpaka wafungue wenyewe mlango. Wakafungua watoto wake, yeye mwenyewe njaa inamkung'uta, lakini akasema la akulu hatta yakula wala ashrabu wala tashrabuna wala takuluna hatta yakula abawai, mpaka wazazi wangu wale. Akawapa chakula chao, ndipo akarudi na yeye akala na watoto wake na watu wake. Ya Rabbi, kama nimefanya hivi kwa sababu ya kutaka radhi zako na umekubali hili, basi iftah, tufungulie ili tutoke. Jabali likafunguka, wakatoka. Silatu rahim, kuunga koo. Koo hii ni hatari. Aslihu ma bainakum wa baina walidaikum, fanyeni islah, tengezeni ndugu zangu, tutengeze pale palipoharibika baina yetu na wazazi wetu, ili tufanikiwe katika dini na dunia na akhira.
Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.